Ilani au sera, kwamba ni sera gani zilizokuwa bora zinazotekelezeka ambazo zitakwenda kutoa manufaa kwa wananchi. Yaani hatuchagui tu kwa sababu kuna mtu kaja ameleta wasanii wengi. Hapana, tunachochagua ni chama gani kimekuja na sera bora, kwa sababu kila chama kina utaratibu wake. Mwingine ataamua tu kwamba anapika ubwabwa, akija hapo watu wote mnakula ubwabwa, alafu mwisho wa siku hakuna kinachozungumzwa, anaondoka zake. Lakini sisi ndugu zanguni, tumeamua kwamba tunoe bongo za Watanzania, baada ya hapo waende wakafanye maamuzi tarehe 28. Ndugu zangu, taifa letu liko njia ya panda, hali ya maisha imezidi kuwa ngumu. Tuliowaweka madarakani miaka 60 sasa hivi kiza totoro, hakuna tena mwelekeo kwamba taifa hili litanasuka kutoka mahali hapa twende mahali pazuri zaidi. Waswahili wa pwani kule wana msemo wao, wanasema mtatuzi si mtatizi, au mtatizi si mtatuzi. Aliyekukwamisha mahali fulani, umekwama, umepata matatizo, mara zote hawezi namna ya kukwamua, yeye ndo aliyosababishia matatizo hayo. Ndugu zanguni, tuko na hawa jamaa miaka 58, miaka 59, 60. Sasa hivi zilizobaki ni hadithi tu, ni story tu, lakini ukweli ni kwamba wameshindwa kutumia rasilimali za taifa letu, mali ya asili ya taifa letu, kutoa manufaa kwa Watanzania wote. Kwa hivyo sisi katika chama chetu toka mwaka 95 tulimsimamisha Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, na mwaka huu mwaka wa 2000 tumemsimamisha tena Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Ndugu zangu, kwa nini hasa tunayafanya haya? Kwa sababu Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ni daktari bingwa wa magonjwa ya uchumi katika ulimwengu. Amesomea taaluma yake, ni mchumi, na shida tuliyokuwa nayo katika taifa letu ni namna gani kubadilisha rasilimali za taifa letu na mali ya asili ya taifa letu kutoa manufaa kwa Watanzania wote. Mali asili zipo, rasilimali zipo, lakini tatizo ni usimamizi uliokuwa mzuri. Na usimamizi, ndugu zanguni, unaweza ukawa na dola, unaweza ukawa na kila kitu, lakini kukawa na tatizo sasa la namna gani watu wanakushauri na wewe kuchukua ushauri kwa ajili ya kuhakikisha basi inaweza huo ushauri ukatoa manufaa. Wakati fulani mwaka 1991 Mzee Mwinyi katika nchi yetu, wakati Profesa Ibrahim Haruna Lipumba akiwa mwalimu chuo kikuu, alimuomba awe mshauri wake wa masuala ya uchumi, na tuliona Mzee Mwinyi alivyoshauriwa na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mambo mengi katika taifa letu yalifunguka. Kwanza cha kwanza, uwasababishe watu wawe na pesa, alafu vitu vitafuata baadaye. Tunataka maendeleo kwanza ya watu. Ukiwawezesha watu wawe na kitu, watajua wenyewe kwa haraka namna gani ya kuweza kujihudumia watakapopata matatizo hospitali, namna gani ya kuziendeleza afya zao, kwa sababu wanacho kitu mfukoni. Lakini kama watu maisha yao yamekuwa magumu, hali mbaya, hata ukiweka vitu havitaweza kuwasaidia. Kwa hivyo miaka ile ya 90 Mzee Mwinyi alivyoshauriwa na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, tufungue milango ambayo itasababisha wepesi wa uchumi kwa wananchi, hali tukaona zimezidi kuwa zimebadilika sasa, zimekuwa nyepesi zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi tunazo sababu tangu mwaka 1970 Profesa Lipumba akisoma sekondari Pugu amesomea masomo ya uchumi, na alivyokwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam amefanya digrii yake ya kwanza, amemaliza mwaka 76. Akafanya digrii yake ya pili amemaliza mwaka 77. Na baada ya hapo shirika moja la Kimarekani ambalo linashughulika na vipaji vya vijana wenye akili katika ulimwengu linaitwa Rockefeller Foundation, wakamchukua Profesa Lipumba. Na kwa sababu gani walimchukua Profesa Lipumba chuo kikuu cha Dar es Salaam? Baada yeye ya kuwa best student katika result, alifanya vizuri, ni mwanafunzi bora katika masomo ya uchumi chuo kikuu cha Dar es Salaam, GPA yake haijavunjwa mpaka hivi tunavyozungumza. Kwa hiyo Rockefeller Foundation wakamchukua Marekani mwaka 1978 kwa ajili ya kwenda kufanya digrii yake ya tatu, na mwaka 79 akamaliza digrii yake ya tatu, na ilivyofika mwaka 1983 Profesa Lipumba amefanya PhD yake katika masuala ya uchumi katika chuo kikuu cha Stanford, California, United States of America. Yaani wakati huo mimi sijazaliwa, Profesa Lipumba tayari yuko state kule, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo wazungu wakakubali mwaka 1993 kuja mwaka 1995 Profesa Lipumba ametunukiwa shahada ya kitaalamu ya Fulbright Visiting Economist Professorship kwa sababu ya hali ya juu. Hii ni shahada ya juu kabisa ambayo inatolewa katika heshima, kwamba tunapozungumza Fulbright sio maprofesa wote wanakuwa ni ma Fulbright, na ndio maana unakuta taifa letu leo lina shida, lina wasomi wengi, lakini kwa sababu ya hofu tu wameamua kujiweka pembeni. Taifa, demokrasia inabakwa, hali mbaya za maisha, wote wameuchuna, wamenyamaza kimya kwa sababu ya hofu na woga. Profesa Ibrahim Haruna Lipumba amejitokeza tangu mwanzo wa kurejeshwa katika demokrasia katika nchi yetu ya vyama vingi, kusimama kuhakikisha kwamba tunashindana kwa hoja ili tuweze kulinufaisha taifa letu. Tunapokuja kwenye kushindana kwa hoja, kila mtu analeta hoja yake, lakini lengo na makusudio tushindane kwa dhati na wananchi wafanye maamuzi yaliyokuwa sahihi ili tuweze basi kuwahudumia wananchi hawa. Wenzetu katika nchi zilizoendelea wanashindana zaidi namna gani ya kumhudumia mtu au watu, sio kwenye vitu. Leo unaweza ukaja hapa ukakwambia tumejenga si kitu gani, tumejenga barabara si. Kwanza tuanze na watu. Kama tumejenga barabara halafu watu hawana kitu mfukoni, maisha yao ni hohehahe, wanakwenda hospitalini, akifika tu Joseph John kadi 2000, yaani ile kadi peke yake tulimeandikwa jina 2000. Kwenda kumuona daktari, mnapiga piga stori pale, kabla ya kuondoka wanakuambia kuna chumba fulani hapo, unaelekea pharmacy, zinaangaliwa dawa 18,000, umeenda na shilingi 3,400 au umeenda na shilingi 5,000, matokeo yake unaambia nipe dawa robo alafu nitarudi. Yaani miili yetu sisi tunaitibia kama gari, kwa sababu gari inaweza ikapungua upepo na maji hakuna, ukasema ngoja kwanza niweke maji alafu upepo nitachechemea. Afya ya binadamu ni kitu cha msingi sana. Ndugu zanguni, tukicheza na afya zetu tunachezea maisha yetu. Kwa hivyo sisi tumekuja, na baada ya kuja tunaelezea kile ambacho namna gani mtakapotupa ridhaa ya kuliongoza taifa letu tutawafanyia Watanzania kile ambacho kimeandikwa katika ilani. Na labda tuseme Watanzania wengi wanafikiri kwamba ukishakuwa rais basi nchi inakuwa mali yako. Sio kweli. Nchi hii ni ya Watanzania, na ndio maana mzee Kikwete aliondoka Ikulu hakuchukua hata kijiko, kaondoka na suti zake, ndio mali yake. Ikulu ni ya Watanzania. Kwa hivyo hatutoi urais uwe nchi ni mali yako, hapana. Ukiwa rais unakuwa mtumishi wa watu, ukimaliza muda wako unarudi kwenu kijijini ukaendelea na mambo mengine. Urais ni mali ya Watanzania, na ndio maana tunataka kiongozi atakayewaheshimu wananchi. Tunataka kiongozi atakayewatendea wema wananchi. Tunataka kiongozi atakayeunda serikali, atakayesimamia vyombo vya ulinzi na usalama viwaheshimu wananchi. Leo Watanzania hatuheshimiwi. Ukikutwa mahakamani, ukienda wewe na mtu mwenye fedha, basi wewe masikini huna haki tena. Hatutaki taifa la namna hiyo. Tunataka taifa ambalo litaheshimu watu, na ndio maana mgombea urais atakuja kuzungumza namna gani atakavyounda serikali itakayowaheshimu watu. Ndugu zangu, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba katika masuala ya kiuchumi, ukiacha masuala ya kisiasa, katika nchi yetu amefanya mambo makubwa sana. Mwanzo nilisema alikuwa mshauri wa masuala ya uchumi kwa Mzee Mwinyi, lakini amefundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam katika masuala ya uchumi. Lakini Profesa Lipumba ameandika machapisho zaidi ya 50 yanayohusiana na masuala ya kiuchumi, namna gani tunaweza tukalitoa taifa letu hapa kulipeleka mahali pazuri zaidi, machapisho ambayo yanatumika kitaifa na kimataifa. Profesa Lipumba katika nyanja ya siasa ametusaidia sana. Mwisho mwisho mwa miaka ya 99 nchi yetu kulikuwa na kodi, wenyewe walikuwa wanaita kodi ya maendeleo.
au kodi ya kichwa. Sisi tulikuwa tunaiita kodi ya manyanyaso. Profesa Lipumba katika vigezo vya kiuchumi alimwambia marehemu Mzee Mkapa kwamba tunaweza tukaliongoza taifa hili bila ya kuwanyanyasa wananchi. Zamani kulikuwa na mgambo, walikuwa wanawatisha wazee, matokeo yake wazee wengine walikuwa wanafia mapolini. Katika vigezo alivyoviweka kwamba tunaweza tukaliongoza taifa hili bila ya kuchukua kodi ya kichwa, ni kodi ya manyanyaso, kodi ambayo inawadhulumu wananchi. Hatima yake Mzee Mkapa akaliondoa. Lakini katika masuala ya siasa, Mtanzania leo kitambulisho cha kwanza anachokimiliki ni cha mpiga kura. Toka mwaka 2000 alisema kwamba lazima tutoke katika utaratibu wa shahada za kupiga kura tupate vitambulisho. Ndiyo kitambulisho cha kwanza cha Mtanzania, kadi ya kupigia kura. Ametusaidia katika masuala ya kiuchumi katika taifa letu. Lakini Profesa Lipumba ameshauri katika masuala mbalimbali ya kiuchumi katika ulimwengu, nchi zilizoendelea leo. Profesa Lipumba ameshauri masuala ya kiuchumi katika Benki ya Dunia. Benki ya Dunia ambayo juzi kati hapa imetukopesha sisi bilioni 500. Serikali ya CCM leo inashindwa, yani haipo kabisa katika utaratibu. Juzi juzi, mwaka jana au mwaka juzi, bilioni 500 tumekopeshwa. Profesa Lipumba ni mshauri katika Benki ya Dunia. Lakini Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ni mshauri wa UNDP, United Nations Development Program. Yeye ni miongoni mwa washauri wa shirika lile la Umoja wa Mataifa la maendeleo. Lakini Profesa Lipumba nchi nzima, Afrika nzima, amekuwa mjumbe wa Umoja wa Mataifa katika kutengeneza sera za maendeleo zikimshauri katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Profesa Lipumba amekuwa mshauri wa masuala ya kiuchumi katika shirika la SIDA, Swedish International Development Agency, ambao wana miradi mingi wanatusaidia katika nchi yetu. Profesa Lipumba amekuwa mshauri wa NORAD, shirika la maendeleo la Norway, lakini pia amekuwa mshauri wa DANIDA, shirika la maendeleo la Denmark. Profesa Lipumba ameshauri pia katika Benki ya Tanzania namna gani sarafu yetu iwe imara, namna gani uchumi wetu uweze kuimarika. Profesa Lipumba pia ameshauri katika COMESA, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Jangwa la Sahara. Profesa Lipumba ameshauri serikali ya Namibia. Profesa Lipumba ameshauri masuala ya uchumi serikali ya Swaziland. Na mwaka 1997 Profesa Lipumba akaenda kufanya kazi kwa muda kidogo katika serikali ya Uganda kuhakikisha kwamba sarafu yao inakuwa imara. Uganda walikuwa na matatizo sana ya kiuchumi, lakini Prof baada ya kukaa kwa muda, leo Uganda wameimarika. Lakini Profesa Lipumba amekaa Sweden kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi za Kiafrika. Ameenda Profesa Lipumba katika kamati ya bunge la Marekani kuwaelezea namna gani madeni ya nchi za Afrika na kutoa ushahidi kwamba deni hili na hili na hili haliwezi kulipika, haya madeni yamekuwa makubwa. Profesa Lipumba ameifanya kazi hiyo katika bunge la Marekani. Ndugu zangu, tunayaeleza haya kwa sababu moja tu. Ikiwa leo Profesa Lipumba amefanya utafiti wa namna gani maendeleo ya kilimo yanapatikana katika nchi za Ulaya na Marekani, ni rahisi sana kufanya utafiti wenye tija namna gani tunaweza tukaleta mapinduzi ya kilimo katika taifa letu. Tuna ardhi yenye rutuba, lakini bado hatujawekeza vya kutosha. Kwanza kuwekeza katika kichwa cha mkulima mwenyewe, kwa sababu wakati mwingine wakulima wanapata hasara. Anawekeza kwa milioni 2 anakuja kuvuna kwa 500,000, ni shida. Kwa hivyo ndugu zangu, tunachosema ambacho tunataka tuelewane, tatizo letu katika nchi yetu ya Tanzania sio maliasili na rasilimali. Tatizo letu ni nani wa kukaa juu kuziangalia hizi rasilimali na mali ya asili kitaalamu, namna gani ardhi itamnufaisha mwananchi, Namna gani anga itamnufaisha mwananchi, namna gani madini yatatoa faida kwa wananchi, namna gani mito itatoa faida kwa wananchi, namna gani mabwawa yatatoa faida kwa wananchi, namna gani bahari yetu itatoa faida kwa wananchi. Hiyo ndio kazi ya serikali. Hivi vitu vyote kwa pamoja, namna gani vitatoa faida kwa wananchi. Na hapa ndugu zanguni, panahitaji kichwa, kichwa ambacho kinashaurika pamoja na elimu, lakini ushauri katika kuongoza serikali ni jambo kubwa sana. Na kushauri ni jambo moja, kupokea ushauri ni jambo la pili, lakini kutekeleza ushauri wa ulichoshauriwa ndio jambo kubwa. Kwa sababu ndugu zanguni, uwe na elimu ya namna gani, ushauri ni jambo kubwa kabisa. Walioshauriana wengi hawakukosea, na hata mkikosea basi haliwezi kuwa kosa la mtu mmoja. Ndugu zangu, hali ya maisha yetu, kila mtu ni shahidi wa maisha yake. Tunahitaji kuondoka hapa. Mahali tulipofika ni mahali pabaya sana, na lazima tukubali, lazima tuamini, miaka tuliyowapa CCM inatosha. Leo tunahitaji tuishi maisha ya kuheshimiana. Leo tunahitaji tuishi maisha ya kusikilizana. Sisi ni ndugu. Demokrasia ya vyama vingi, kuhitilafiana mitazamo kusiweze kutuondolea ujamaa wetu na undugu wetu. Watanzania ni ndugu, na ndio maana leo tuko kwa ndugu zetu Wahehe na Wabena, wametukaribisha na wametupokea, na saizi tunasikilizana. Jukumu letu ni kuishi pamoja vizuri, kuhakikisha kwamba tunahitilafiana katika mitazamo, lakini lengo letu ni kuhakikisha nchi yetu inapata maendeleo, tukibaki na amani yetu, tukibaki na kushirikiana kwetu, tukibaki na upendo wetu, kwa sababu sisi tunaitana ndugu. Kwa hiyo mabadiliko yoyote yale yasitutoe katika njia ya kuendelea kuheshimiana na kusikilizana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.